Ujauzito au huna? Kwa sababu bahati mbaya mimba huwezi kuchomoa ukampelekea kwao kwamba shika mimba yako, mimi imenichoka na tumeachana, baki nayo. Hilo huwezi kufanya. Shabaki nao, mzigo ni wa kwako na wazazi wako. Kwa tafadhali naomba tufanye maamuzi ambayo kesho kesho kutwa ukiangalia nyuma utajutia. Na mimi kila siku nasema hizi events tunazofanya kwa ajili ya vijana zitapoteza maana kama tukiondoka sisi tulioweza kupata hii taarifa tutarudi tena kufanya tabia zile zile ambazo zilikuwa zinatuweka kwenye hatari ya kupata mimba zisizotarajiwa, lakini vile vile magonjwa ya zinaa. Ukihitaji msaada unaupata wapi? Jamani, vituo vyote vya afya vina kitengo maalum cha huduma rafiki kwa vijana, kwa naomba tuvitumie. Hapa naambiwa kuna hospitali ya Benjamin Mkapa, hospitali kubwa tu, wana kitengo kiko pale, vituo vya afya vyote mpaka ngazi ya dispensary. Lakini ukishindikana na hapo, kuna ofisi na mashirika mbalimbali ya vijana hapa Dodoma na Doyodo is wako very prominent, UNFPA, Restless. Sasa tukiingia kwenye social media, tuna changamoto kidogo, bado tunawasikiliza watu wenye followers wengi social media, lakini mnasahau kwamba followers haimaanishi huyu mtu ana akili kichwani. Tunakubaliana kuna watu kwenye social media wana followers wengi, lakini ni wapuuzi, huwezi hata kujitambulisha kama ni ndugu yako, na ukimfollow unabadilisha hadi jina la account yako ili asijue kama na wewe ni sehemu ya followers mle ndani. Tunawafuata kwa sababu ya ujinga wanaofanya, kwa sababu unatu entertain. Sasa huyu mtu asije akawa ndiyo chanzo cha taarifa kuhusiana na masuala yako ya afya ya uzazi. Ukihitaji afya ya uzazi, fuata yale mashirika ambayo yamejipambanua kama wadau kwenye afya ya uzazi kwa vijana. Marie Stopes, UNFPA, msikia Afria na wao Restless, mashirika yako mengi, Doyodo kwa huku.